Ni Kimasomaso. Mtazamaji, siku 16 kabla ya uchaguzi mkuu nchini Kenya, wito wa amani umetolewa kushoto kulia hadi ukageuka kuwa wimbo, ila bado chembe chembe na tetesi hapa na pale zinaendelea kushuhudiwa. Mapema hii leo huko Mandera, wafuasi wa chama cha Jubilee wamekabiliana vikali na wale wa Economic Freedom Party, yani EFP, kabla ya Jubilee kutua mjini Mandera. Siasa za uhasama zimekuwa zikishuhudiwa maeneo ambayo wanasiasa fulani hawaungwi mkono kisiasa na wengine wakazomewa hata hadharani. Wengi wanahoji kuwa ni ishara mbaya ya ukosefu wa uwiano na utangamano. Je, chanzo cha siasa za chuki ni kipi? Je, ni wanasiasa, wachochezi ama ukosefu wa elimu kwa umma? Ndio maana leo tujadili haya kwenye Kimasomaso, siasa za chuki. Na ndio maana tukuuliza mitandaoni, je, ni nani wa kulaumiwa kwa uwepo wa siasa na kampeni za chuki? Je, ni nani wa kulaumiwa kwa uwepo wa siasa na kampeni za chuki katika mitandao ya kijamii haswa kwenye Twitter? Tunauliza, je, ni wafuasi, ni tume ya uwiano yani NCIC, ama ni wafuasi wenyewe, ama ni wanasiasa? At KTN News, at Lofty Matambo, hashtag ni Kimasomaso. Sema nasi ukichangia pale, tutakuwa tunaziangazia katika muda usio mrefu. Lakini kwanza nafikiri itakuwa vyema tuweze kuwafahamu wageni wetu. Kabla kuwajua wageni, hebu pata kionjo tu cha yale ambayo tumekuandalia kwa saa nzima, thenashara hadi saa 1. Kwenye kisa changu, wanasiasa pamoja na raia wakumbana na ghadhabu za siasa za chuki miongoni mwao. Kwa nini?
Wanasiasa wanachangia, lakini pia wananchi tusikubali kutumiwa na wanasiasa.
Wakenya watoa maoni mseto kuhusu vyanzo vya siasa za chuki. Ndiyo mada kuu hii leo.
Iluongo ni Owad Gadhiambo Ondieki. Mano nyinga moa Kenya kae. Ah, ok an ja Kenya, an ja Norway.
Kwenye kimbwanga cha wiki, msikize mzungu Mjaluo anavyokipepeta Kidholuo na kuishabikia timu ya Kogalo.
Kenya ka alemoga, walemo gi kanisa moro miluongo ni SDA.
Wamweza? Naam, karibu tena mtazamaji. Jina langu ni Lofty Matambo na siko peke yangu, kama kawaida niko na jopo zima. Hebu wajue wageni. Mgeni wetu wa kwanza ni Dan Mgera ambaye ni mwanasaikolojia mlumbi na vile vile msimamizi wa kituo cha ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Mgeni mwingine ni Daktari Peter Nthiga ambaye ni mwanasheria, wakili na vile vile mchanganuzi wa siasa. Mgeni wa tatu ni Ephantus Thuku. Ephantus Thuku ni mwinjilisti huyu, kipendo unaweza kumuita mtume, na huyu pia ni msimamizi wa Adonai Peace Caravan, yani matembezi yale ya amani. Naona picha ya Dan Mgera pale Nkuja, labda tunaweza ipata tena ya Peter Nthiga kama itawezekana, mwelekezi wangu tuone, manake huyu ni mwanasheria, wakili na vile vile mchanganuzi wa siasa Daktari Peter Nthiga. Huyo ni Ephantus. Hiyo picha ni Ephantus ama maandishi yale. Naam, na bila shaka Peter Nthiga ndio huyo hapo, ili uweze kujisomea mwenyewe, ambaye ni mwanasheria, ni wakili na vile vile mchanganuzi wa siasa. Ukichanganya vitu hivyo vyote viwili katika jopo hili atakuwa na msaada mkubwa sana, mwanasheria, wakili na mchanganuzi wa siasa. Asante sana. Naam, mtazamaji, karibu sasa kwenye ngoma yenyewe. Karibuni.
Asante.
Bwana Peter, karibu sana. Nashukuru. Ephantus, Dan.
Kusalimiana kwenye oxygen.
Oxygen ni ya wale ambao wanaogopa kipindupindu. Naam. Kunacho kisa ambacho tutakuwa tunakitazama hapa, kuangalia vuta nkuvute za siasa, chuki, uhasama hapa na pale. Lakini kwanza labda tuanze na Dan. Kisaikolojia, je, unahisi chuki hizi kisiasa katika kampeni hivi sasa zaletwa na nini?
Chuki hizi zinaletwa na wafuasi wenyewe. Chuki ambazo zinatokana haswa misingi yake katika nchi yetu ya Kenya, si chuki za hoja za haja ambazo ni za manifesto, pengine watu wanaangalia na kuangalia juu ya vyama vya kisiasa. Ni chuki zinazotokana na ukabila. Ukabila ndio chanzo haswa halisi la chuki hizi. Ndio chembe zile zinazoota na kupaliliwa mpaka sasa zimefika katika kile kiwango.
Naam.
Maana siasa zetu hapa nchini Kenya hazijakuwa siasa za hoja za haja, ni siasa za ukabila. Kwa hivyo watu hawaangalii ya kwamba huyu ana manifesto yake inasema nini na ana hoja gani za kuweza kuibadilisha nchi.
Naam.
Unapata kwamba ukiangalia ni kwamba rais alipokwenda kule Kisumu pamoja na makamu wake rais akazomewa kule, naibu wa rais kule Kisumu, watu wakisema kwamba hawamtaki makamu wa rais awahutubie. Sasa ilipoanza ile, Raila naye alipokwenda Kericho, alipoenda Kabarnet, nao pia wakaanza kulipiza kisasi.
Kwa hivyo kivyako unasema ni ukabila.
Ni ukabila tu.
Bwana Nthiga?
Kidogo niruhusu nirekebishe kitu kwamba mimi si wakili.
Aha.
Mimi ni msomi wa masuala ya utawala na uongozi.
Naam. Aha.
Shahada yangu ya usamifu ama PhD ni kwa hali ya strategic management na leadership. Kwa hivyo ndiposa niko hapa kuchanganua kidogo tu turekebishe hivyo.
Aha.
Lakini ni vyema tuseme kwamba kulingana na maoni yangu, chanzo hasa cha chuki ndani ya siasa za Kenya ni muundo wetu wa serikali. Kwa sababu serikali yetu ni ya demokrasia, hasa demokrasia ya urais. Kuna demokrasia aina 12. Sasa yetu ni presidential democracy. Inamaanisha hivi kwamba yeyote yule atakaibuka akiwa mshindi wa uongozi wa urais anaenda na ofisi mbili muhimu sana. Ofisi ya kwanza anakuwa head of state ama kiongozi wa nchi.
Naam.
Ofisi ya pili, na ni muhimu sana, anakuwa the head of government, kiongozi wa serikali. Kwa hivyo unaona sasa muundo wetu wa serikali ni mwenye atakayeshinda anaenda na kila kitu. The winner takes all. Unaona hivyo? Ndipo sasa unaona ushindani unakuwa mkali sana, sababu mwenye atapoteza naye atapoteza kila kitu. Sasa ndipo sasa unaona hapo mambo yanaingizwa pale ya siasa za chuki, ili kusafuana,
Ili atakayeshinda asiende na kila kitu.
atakayeshinda asiende na kila kitu. Kwa hivyo nakubaliana na ndugu yangu vile amesema kuna ukabila pale ndio, lakini kiini hasa the foundation ni muundo wetu wa serikali, na hakuna makosa sisi tumefanya, sababu tumeona demokrasia zingine zimeenda na presidential democracy na zimefaulu.
Kwa hivyo ni mfumo ndo. Naam.
Kwa hivyo sisemi hiyo itumike kama excuse, lakini umeuliza swali nzuri. Chuki ama mvurutano unaanza wapi?
Vyanzo.
Ni muundo wetu wa serikali.
Asante. Fantastuku?
Kwangu niseme mwanzo wa shuki ni kuchoshewa, na baada lazima kuwa na mchochezi na kutoelimika.
Lazima kuwe na mchochezi.
Hapa kuna mtu hajaelimishwa, sababu tukisema ni ukabila, kama sasa hivi tuko makabila 74 na sasa bado tumeongezeka, sababu kuna mpaka wa China wameingia hapo,
Mbali na zile yale 72 ambao Wakenya wanajua.
na sasa tuko makabila zote.
72 ama 42 jamani, mbona mwanichanganya?
No, I'm sorry, 40.
42.
Niambia 70 sasa naona
42
40
tumekwenda katika nchi ya Kongo.
Ama kwa Magufuli.
Magufuli maana ndio 120 kule na Kongo ni
Msamaha.
42, 43 ipo, maanake wa Makonde pia
zaidi ya 400.
ni 43.
washaingizwa pale ndani.
Sauti juzi tumeongeza wa Makonde
43 sasa. Wa Makonde, naam.
43.
na pia Waongieki nao wanatoka msituni,
43.
Naam.
tutawajumulisha pale. Kwa hivyo tutazidi kuongezeka.
Kwa sasa hivi tuko na Wajaruo wamenunua upande wa Central na wamekaa huko, na kuna Wakikuyu wamenunua upande wa Kisumu, wamejenga ama Umasaini na wamekaa huko.
Naam. Ama Umasaini.
Kwa sasa hivi wote si wamekuwa makabila, na sasa bado hakuna mtu anauliza na ama anapiga mwingine.
Naam.
Lazima kuwe na mchochezi ambaye anakuja anachochea, na kutoelimika ni mtu anafikiria kwamba anaweza ambiwa chukua mawe gonga mtu na achukue tayari agonge mtu.
Na achukue tayari.
Huyo elimu yake iko chini sana.
Shikilia hapo hapo, tutakuwa tunakuja kujadili Dan na kuona umeanza kunyosha mkono. Shikilia mwanzo tupate kisa changu. Wamekumbana na ghadhabu, kuzomewa, kurushiwa mawe, wengine kuchaniana nguo hadharani. Kisa ni tofauti za mirengo ya siasa. Siasa za chuki na uhasama zaletwa na nini? Zimewakosesha usingizi washikadau wengi, haswa hii tume ya uwiano na maridhiano nchini NCIC yake mwenyekiti Francis Ole Kaparo. Tazama visa vya wanasiasa na hata raia mbalimbali waliojipata pabaya kwenye mshike mshike huu wa siasa, kampeni na chuki.
Hiki cha lala salama kabla ya kura za Agosti 8, wanasiasa, vyama na miungano inakaza buti ili kuzoa wafuasi na kura katika maeneo mbalimbali nchini. Ila kinachodhihirika zaidi ni kupimana nguvu katika maeneo yanayoaminika kuwa ngome za vyama fulani. Mfano wa hivi punde ukiwa ni ziara ya uzinduzi wa kampuni ya kutengeza tembo mjini Kisumu, ambapo Rais Kenyatta alipokelewa vizuri, lakini naibu wake asipewe hata nafasi ya kukohoa. Kaunti Ya Baringo, Gavana Benjamin Cheboi alikuwa na wakati mgumu alipohudhuria kampeni za naibu rais William Ruto eneo la Eldama Ravine, wananchi wakisema waziwazi kuwa hawakutaka kusikia lolote kutoka kwa gavana huyo. Mbunge wa Eldama Ravine Moses Lesonet, mwakilishi wa wanawake Grace Kiptui na mbunge wa Mogotio Helen Sambili pia hawakuwa na nafasi ya kupumua katika mhadhara huo huo wa mheshimiwa Ruto. Na kana kwamba kweli kila shetani na mbuyu wake, haukuwa mteremko kwa naibu rais William Ruto alipolazimika kukatiza mazungumzo hotuba yake kaunti ya Lamu. Kelele za wananchi zisimpe amani katika mhadhara wake. Kinara, kipenzi na baba wa wananasa Raila Odinga, kumbe pia anao wasiomjali. Alilazimika kukatiza mkutano wake eneo la Thika baada ya fujo kuzuka alipokuwa katika kampeni zake.
Asanteni, tumekuja Thika.
Lakini swali ni je, ni kwa nini wananchi waonyeshe uhasama waziwazi kwa viongozi wa taifa namna hii? Je, ni viongozi wa maeneo yao wanaowapanda sumu ya chuki masikioni mwao wakati huu wa kampeni? Ama ni mfumo wa vyama vingi, miungano na ngome vinavyoleta taswira hii? Tazama mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed aliyejipata pabaya mara tena, maafisa wa polisi wakimkamata Ijumaa hii kwa madai ya kueneza matamshi ya chuki kaunti ya Homa Bay. Hata hivyo, aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 huku akikanusha kinachoonekana kwenye video iliyosambaa mitandaoni. Magavana pacha Hassan Joho almaarufu Sultana wa Mombasa na mwenzake wa Kilifi Jeffa Kingi wamekuwa kidedea kumkosoa Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto. Kunao wanaodai kuwa mikwaruzano ya viongozi hawa huenda ikawa sumu kwa wananchi wa Pwani. Sasa wananchi na wafuasi sugu wamewachiwa vita mitandaoni, vya hadharani vikiwa ni kati ya ndovu wawili, Jubilee na NASA. Mitandaoni ni gonga ni kugongeza wazi. Mmoja huko Kisii anasemekana kucharazwa hadi kuvunjwa mbavu kwa madai ya kuunga mkono chama kinachopingwa katika eneo hilo.
We reached at Bogirango, we got great resistance. Our phones were stolen and our luggages, our jackets. But when we reached at Ogembo, we were attacked with a squad which seemed to have been planned.
Ijapokuwa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa NCIC ilitangaza kuwachukulia hatua za kisheria wasimamizi wa makundi ya WhatsApp kwa kubali chuki mitandaoni, wengi wanahoji kuwa tume hii ya Francis Ole Kaparo ni mbwa asiyouma bali ni kubweka tu. Mathalan, wabunge waliotiwa korokoroni mwaka jana almaarufu Pangani 6 wakitia fora, ila wengine kama mbunge Junet Mohamed wakionekana kuendeleza siasa zao kimtindo wao. Zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya Wakenya kujichagulia viongozi, itakuwa vyema chembechembe hizi za chuki, matusi, uhasama, siasa zikabiliwe kabla ya maji kuuzidi unga. Bakari Mwanaidi, KTN News.
Naam, asante sana mtangazaji mwenza mwanahabari Mwanaidi binti Bakari. Asante sana. Nafikiri imekuwa makala nzuri sana ambayo yameweza kuangazia na kugusa karibia vipengele vyote, au sio? Kuna wanasiasa, kuna raia. Pale swali mtandaoni nimeuliza na tumejaribu kulijibu hapa. Wengi pale nimeangalia katika mtandao wa kijamii haswa pale Twitter wananiuliza mbona hujaweka IEBC katika orodha yako? Umeuliza je, ni wanasiasa, je ni raia ama ni NCIC? Pale akimalizia huyu Mwanaidi amezungumzia kwamba labda watu wanachukulia kama NCIC ni umbwa tu ambaye haumi bali ni kubweka. Wakubaliana na mwanahabari huyu ama swali lake?
Si kweli. Mimi pale nimeketi sasa nataka kupongeza kwa mara ya kwanza viungo vya serikali kama vile polisi, kama vile IEBC, kwa sababu kwa mara ya kwanza tumeona hatua ikichukuliwa. Ni vyema nikumbushe mtazamaji wetu kwamba siasa za vyama vingi ilianza mwaka wa 92 na 97 na 2002.
Na miaka hiyo yote hatukuona mtu yeyote akikamatwa sababu ya chuki ama akipelekwa korokoroni.
Kumaanisha hakukuwa na chuki wa wakati ama?
Kulikuwa na chuki nyingi sana, lakini haya, tukuja hapa ndio niweze kuunganisha swali yako vizuri sana.
Kwa nini hawakuwa wanakamatwa? Naam.
Sasa kile kinafanya nipongeze viongozi wa sasa ni kwa sababu tumeona Pangani 6. Wale viongozi sita walishikwa wakati ule. Tumeona juzi IEBC imeita wale wagombea wa upande wa Nyanza wametoshwa faini ya 1 million. Tumeona juzi wameleta women reps kutoka Meru, Florence Kajuju ameletwa na Kawira Mwangaza ameletwa, wamepewa onyo. Leo hii tunapoongea Junet Mohamed Akonekeze ameshikwa. Kwa hivyo kidogo kasi inafanywa. Lakini kama venye tulisema pale mwanzo, lazima Wakenya waelewe chuki ni nini.
Naam.
Sisi Wakenya kwa katiba yetu kipengee cha 33 tumesema kila mtu hako na haki ya kujieleza, lakini hana haki ya kuleta maongeo ya chuki kupitia kujieleza huko.
Kupitia kujieleza huko.
Sasa tunajiuliza, je, matamshi ya chuki ni gani? Sheria yetu ya NICC, I mean National Cohesion and Integration Commission Act, kipengee cha 13 ndicho kimeeleza chuki ni nini. Ni matamshi, maandishi, maongeo, picha, whatever ya kuonyesha kwamba mambo matatu yanafanywa. Jambo la kwanza discrimination, jambo la pili hatred, jambo la tatu kuna hapo kipengee cha tatu nasahau kidogo. Sasa mwenye ataandika ama aseme mambo ya kuonyesha kuna discrimination ya kabila hili ama mtu huyu kulingana na jinsia yake ama kulingana na kabila lake, hiyo ndio hate speech, ama kulingana na chama chake.
Ama kulingana na chama chake.
Lakini
Naam.
Unaona sasa? Kwa hivyo Wakenya tumeelewa chuki ni nini na tumeelewa vile sheria yetu imesema.
Shida ni kuiepuka, ndo tumeshindwa.
Shinda ni kuepuka.
Lofty
Dan wakubali naye kwamba NCC inauma mbali na kubweka.
inajaribu. Unajua kukabiliana na Wakenya zaidi ya milioni 40 si kitu mchezo. Mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Maana ana akili na mara nyingine anaweza kuitumia ile akili yake kufanya mambo yasiyostahili.
Kukuzidi wewe akili.
Na NSIS hiyo inaelezea juu ya chuki ni nini, lakini ukweli wa mambo ni kwamba twajua sote chuki inaanzia ndani ya moyo, ndani ya moyo wa watu, na watu wamo na chuki ndani yao, na ile chuki sasa inajitokeza kupitia maneno, kupitia maandishi na kupitia mambo mengine, vurugu za hapa na pale.
Naam.
Viongozi wamo ndani kwa kutoeneza siasa za hoja. Demokrasia si mimi nianze kukuchukia wewe. Demokrasia ni kukupatia fursa wewe uweze kujieleza. Wewe ni mfuasi wanieleza mimi kama mfuasi wa chama chengine na wewe ni wa chama chengine. Iwe ni kiongozi unaeleza wafuasi ambao wao wanamuhusudu kiongozi mwingine.
Fulani.
Fursa muhimu ya ukomavu wa demokrasia ni watu kuweza kumakinika na kumsikiliza. Maana kufikia mwisho wa siku kila mmoja ana kura moja tu.
Naam.
Wewe kwa kumtukana mwenzako ama kumpiga mwenzako, wewe wajifanya wewe tu kuwa mjinga. Maana wengine kwa kujaribu kumtetea pengine Uhuru Kenyatta na kumtukana Raila, Uhuru hatakuja kwako nyumbani hata akashinda. Hiyo ndio ukweli watu lazima wajue. Na Raila, hata wewe ukapigana juu ya Raila ukalala chini ukafanya nini, Raila hakuna siku atakuja kwako kunywa kikombe cha chai. Atakuwa State House ama atakuwa katika kiongozi kama ni wa upinzani. Kwa hivyo lazima watu wawe na subra na waweze kuelewa kwamba chuki zao wanazozipalilia ndani ya moyo ni sababu tu, nikielezea katika kiwango cha saikolojia, ni sababu tu wanaotumia siasa, maana tayari wana chuki.
Naam.
Sasa wanatumia siasa kuweza kujipua ile chuki. Kwa hivyo iliyo ndani yao tayari.
Chuki walionayo ndani yao. Naam, naam.
Unaona, wanatumia tu kigezo cha siasa. Kwa hivyo ni watulize, wajibadilishe mawazo yao na nia yao, waanze kuelewa.
Naam, asante. Kwa hivyo wasilaumu wanasiasa, wajilaumu wenyewe.
Wasilaumu wanasiasa, la mwenyewe.
Bwana Ephantus, umesema kwamba wewe chanzo cha chuki ni uchochezi. Nani anachochea na kuleta chuki?
Mimi mwanzo naweza sema mwanzo wa chuki huletwa na mtu binafsi kwa njia ya kukosanisha ama kupiganisha watu.
Ndio huyo mchochezi huyo.
Huyo mchochezi ambaye anataka kujitoshelesha katika mambo ako na lengo fulani.
Ako na lengo binafsi.
Kwa sasa hivi tumefika katika wakati huu wa uchaguzi. Viongozi wengi sana wako na madeni ya watu. Kuna watu wamekuwa na deni ng'ambo na wanadaishwa, walisema pengine mimi nikishinda nitaweza kulipa lile deni. Wengine wameuza manyumba na wengine wamekopa maruni.
Wakati ameona ameshindwa, sababu yeye hawezi kubali na asiyekubali kushinda sio mshindi, sio mshindani.
Mshindani.
Mimi najua kitu moja, shida inakuanga na mtu binafsi. Kwanza alianza akadanganya, lazima atachukua nafasi hii kama ni ya kiti, kiongozi yoyote.
Naam.
Ya pili, alipodanganya ya kwamba ataweza kushinda na zile pesa. Mimi shida inatokanga tu ile machungu ambaye najua mtu pengine alienda akauza ng'ombe yake, ama aliuza shamba, ama aliweka.
Kwa hivyo wanasiasa wasitumie pesa ama wasemaje mwinjilisti?
So hizo vitu wasitumie pesa ya loan, sababu hizo ndio zinafanyanga kama mtu amechukua pesa ng'ambo na amedanganyana ya kwamba atashinda, alafu akuje Kenya akitaka uongozi ameshindwa.
Lakini
Na zile pesa bado anadaishwa.
pengine nitofautiane na yeye kidogo.
Ile chuki inafanya kuweza kupiganisha watu na si mzuri.
Naam. Kwa sababu anataka lazima ashinde.
Hiyo ni chuki, lazima
Ni kweli
Kwa
Bali ni
ashinde.
hivyo nafikiri ni demokrasia sasa hapo kwa finyu.
kwamba namuunga mkono kwa kiwango fulani.
Naam.
Lakini kwa nini wananchi wakubali kuweza kususiwa ama mimi kushawishiwa kuingia katika vita?
Kushawishiwa.
Kwa hivyo akili finye zenyewe zipo na wananchi wenyewe.
Ndio.
Maanake mimi sijaona wanasiasa, ni muda mchache sana nimeona wanasiasa wawili kwa sababu wanatofautiana wakaingia sparring, ndugu yangu, wakatiana makonde kwa sababu wameshindana.
Mmoja ni Peter Kaluma nafikiri.
Yafanyika, lakini mara chache. Mara nyingi tunaona ni wafuasi ndio wanaokubali kutumiwa kupigana.
Naam. Kupigana. Kwa hivyo wewe walaumu wafuasi.
Ndio nilisema ni kutoelimishwa ama
Na laumu siasa.
Kuna hoja
kutoelimika.
na ni sawa. Na kidogo kidogo nataka kusema hivi.
hapa Daktari Peter kabla Naam.
Swali lako lilikuwa kama viungo vya serikali vinafanya kazi.
Naam.
Hivi tunavyoongea hapa, kitambo niingie kwa ile mlango wako, kuna ripoti kwamba kuna kiongozi mmoja Laikipia amekamatwa kwa hali ya kuchochea wale wakaji wa Laikipia, wale wazungu wa mashambani namna hiyo.
Naam.
Kwa hivyo kwa mara ya kwanza mimi mwenyewe napongeza viungo vya serikali,
Naam.
Serikali sinafanya kazi.
polisi nawapongeza, tumeona wakifanya jambo. Napongeza IEBC, nimeona wakitosha watu fine. Napongeza Ole Kaparo na commission yake, tumeona akifundisha watu, tumesikia maongeo yake.
Naam.
Kwa hivyo hata ingawa tunasema mwananchi ndio chanzo za chuki, kidogo nitatofautiana viongozi hawa wawili. Chanzo hasa, sababu nilisema ni muundo wetu wa serikali.
Naam.
Yule kiongozi mwenye anasimama kwa kiti tofauti ndio ako na ile muwasho na msisimko kwamba lazima ashinde. Kwa hivyo anahimiza wananchi wake wamsupport.
Kwa hivyo ni kama unamuunga mkono huyu mwinjilisti.
Huyu sasa mwananchi mwenye, mimi nikikaa kwangu nyumbani sipigani na jirani.
Naam.
Kiongozi ndio anachochea na ndio hao sasa wamekamatwa.
Lakini ukweli wa mambo Lofty ni kwamba Lofty, ukweli wa mambo ni kwamba
Hata mimi napongeza viungo za serikali.
Naam.
mimi nimekaa kule chini, vijana pale kwenye mtandao wa kijamii, hakuna mwanasiasa anawachochea, ni wao wenyewe. Tukubali ya kwamba Wakenya wana chuki tayari, Wakenya wana chuki.
Wanaanzisha propaganda wenyewe.
Tukisema kwamba ni viongozi, ndio kwa kiwango fulani ni viongozi, ni viongozi kwa kiwango fulani, lakini hawa vijana wanaoeneza ukabila na kutukanana pale katika mitandao ya jamii, sijaona kiongozi ambaye amepiga tweet pale ama ameweka kwa Facebook mtukanane amfanye nini.
Ni kama twajitoa kwenye lawama. Lakini Dana, kiongozi hawezi fanya hivyo kwa sababu yeye mwenyewe ameapa, na kulingana na kipengee cha 6 cha katiba chasemaje? Yale maadili ambayo yanampasa yule. Kwa hivyo anatumia vibaraka.
Na sasa tukubali
Ashakulipwa pesa wewe kama kijana kwamba utakuwa wewe ni kiongozi wa kampeni zangu. Katika kule kuongoza kampeni wewe unaamua kutumia mtandao.
Lofty, tukubali ya kwamba Wakenya wenyewe wamekubali kutumiwa vibaya. Moja. Pili, Wakenya wenyewe wameruhusu maadili kupotoka kutoka manyumbani.
Naam.
Tayari wazazi wanaongea kinyume cha kabila fulani ama kiongozi wa kabila fulani, watoto wakisikia.
Naam.
Au mambo yanafanyika, hakuna ile elimu kutoka nyumbani na walaumu jamii, maana kutoka kule nyumbani tayari tumeanza kupanda ile mbegu ya chuki.
Kwa hivyo unalaumu jamii.
Mtu akitoka hapa nje, ile tu mwanasiasa akiongea, ile tu ni kutupa bomu ama kuwasha moto. Maanake tayari kuna ile chuki ambayo imeathiri akili za vijana, imeathiri Wakenya wote, wanachukiana haswa katika wakati huu wa siasa.
Naam.
Lakini siasa zinapoisha, watu wanaporudi katika makazi yao na maisha ya kawaida, hawa watu wanaishi tu vizuri, unarudi tena.
Mwingiliano warudi tena. Na nilete hoja nyingine hapa kabla ya kuchukua pumziko. Kuna hoja ya viongozi wa dini siku hizi hawaaminiki. Kitambo walikuwa ni kama kiunganisho cha jamii. Bwana Tukwe ni mwinjilisti. Kwa nini siku hizi hamwaminiki, mwalaumiwa?
Mwanzo niseme hakuna kitu ambacho mtu kama ni mwanasiasa na ameingia kwa uinjilisti ama ameingia kwa kanisa, Ni ngumu sana kuwa mchungaji. Mchungaji ni mchungaji na mwanasiasa ni mwanasiasa.
Naam.
Hii shida ya watu wa viongozi wa dini wanalaumiwa.
Ama hawaaminiki tena katika kuleta ule uwiano ambao walikuwa ni kama ni jukumu walilopewa tangu awali katika jamii.
Mwanzo niseme kuna kitu tunaweza sema, sababu kanisa, tukiongea mambo ya kanisa, kanisa hufanya kazi ya kuweka amani na mahali ambapo hakuna amani kanisa inafaa inaongelelea pale. Hata wakati huu pia kanisa inaongea, na kanisa ndio inafanya kazi sana ya kuombesha. Kuna wakati unasema hiyo maneno unaongea ni ya 27, sababu kanisa ni kama hiyo wakati mwaka wa 27 ilipoteza mwelekeo.
Ilipoteza mwelekeo.
Lakini wakati sasa hivi tunaongea nawe, kanisa limefanya kazi sana. Juzi kumekuwa na maombi Uhuru Park, leo kwa Uhuru Park kumeshinda maombi.
Naam.
Tarehe 30 bado kuko na maombi na ni mambo ya kanisa.
Tutakuja kuchambua hayo na viongozi wenzako hawa kama ni ukweli ama walitetea kanisa. Lakini kwanza nisome mbili tatu katika mitandao ya kijamii. Tumeuliza swali, je, unadhani ni nani wa kulaumiwa katika hizi siasa za chuki na kampeni? Je, ni wanasiasa, ni wafuasi wenyewe raia, ama ni tume ya uwiano na maridhiano nchini NCIC? Je, unadhani nani wa kulaumiwa kwa chuki na kampeni hizi za uhasama nchini Kenya? Je, ni tume ya uwiano na utangamano nchini NCIC, ni wanasiasa ama ni wafuasi na raia wenyewe? Naitwa Mary, naiona hapa yako, unasema wafuasi ndo wa kulaumiwa, maana watatumiwa tu wakati wa election, kama alivyosema Dan Mugera hapa. Wiliwili anasema wanasiasa ndio hueneza siasa za chuki, pili wakati mwingine wakiegemea kabila. Kwa hivyo wanasiasa wanaegemea kabila, wanaleta chuki. Santa sana. Boniface Robert katika Twitter anasema Wakikuyu naam, huyo amezungumzia nini? Zungumzia kuhusu masuala ya ukabila. Haya, hiyo yako kidogo ina chuki. Shauri yako. Kaparo ataiona hii. It touches those in top political seats. Mpaka mimi mwenyewe nimeogopa kuisoma, ndo tunayozungumzia hapa.
Sasa ndio nakwambia mambo haya, ndio nakwambia. Sasa huyo ameshawishiwa na nani?
Huyu Gideon Mwariama anasema kwamba ni wanasiasa wenyewe wakijitafutia viti. Ole Mshina, kabla ya kusoma ya mwisho, anasema ni nyinyi wanahabari na vyombo vyenu vya habari mwaegemea pande fulani fulani ndio mwaleta chuki. Nishaipokea, washaipokea. Asante sana. Jeremiah Kanu Muriti anasema wakulaumiwa ni wafuasi. Na kwa matamshi na msimamo wake huyu Jeremiah Kanu Muriti, naomba tuchukue pumziko kidogo hapa kwenye Kimasomaso, usiondoke, manake tukirudi kauli za Wakenya, majadiliano zaidi, usicheze mbali.